Huduma ya maombi kutoka kwa Mchungaji Joshua Buberwa.
Huru, mwachie mara moja. Hii ni sauti ya nabii. Toka!
Tukamfunga sasa hivi hawezi kutoka maisha yake. Tulimfunga na titi lake tulifunga hiyo ziwa. Sasa hivi ana asilimia kinyesi miaka 3 afanikiwi. Kila siku anajifanya naomba naomba nini? Hewa tu tumemkamata, tumemshika. Eti ziwa lake hatafanikiwi hilo ziwa. Hilo ziwa tumelifunga. Tumelifunga, tuliharibu maisha yake. Eti alikuwa anasoma, anajifanya anasoma, anajifanya ni mwelewa shuleni, hata elewa, anaelewa nini, anaelewa nini, anaelewa nini?
Nyanya, nyanya. Kabisa watoto wamshika Mungu.
Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, niachie mimi, niachie. Naona moto. Hapo nimenifikisha mahali pake. Sioni tena. Achia bana, achia, mnanishika nini? Mnanishika nini? Mnanishika nini? Mnanishika nini? Sitaki, niachie bana mimi, niachie.
Sikiliza.
Mnanipeleka wapi mimi? Mnanipeleka wapi?
Unataka nini?
Mnanipeleka wapi?
Unataka nini?
Tulimfunga hilo ziwa lake hilo.
La wapi?
Mkono wa kushoto tulimfunga.
Kwa nini mlilifunga?
Sasa hivi ana miaka 3. Eti alikuwa anajifanya anasoma, anasoma, anasoma nini? Anasoma nini? Bana, mnataka nini lakini? Tulimfunga. Sasa sikiliza tu niwaambie. Sikiliza sasa niwaambie bana. Niachieni hilo ziwa lake hilo. Tulimfunga, kila siku anahangaika eti anaomba. Anaomba, anaomba nini hatu? Tushamfunga hilo ziwa lake bana. Tuachie sisi twende zetu. Sasa hivi ni moto mkali. Naona naungua, naungua.
Nyinyi ni nani? Shike vizuri mkono.
Mnataka nini? Mnataka nini lakini? Tushangaika mpaka wa kushoto tushafunga. Tushakamata, tushakamata kwa kushoto. Nini? Nini? Nini nyie mnataka nini nyie? Niachie bana. Mkono wa kushoto tushafunga hiyo msalaba. Kila siku anahangaika. Anahangaika. Nini? Nini shida? Tuliharibu maisha yake. Alikuwa anasoma form 2. Tukaharibu, tukaharibu. Eti ni mwana wa shuleni. Kila alipokuwa anataka kufunua daftari hivi, sisi tunamfunga, anapatwa na usingizi wa ghafla. Na wanafunzi wanamcheka, wanasema ana akili darasani, kumbe zilikuwepo. Mnataka nini lakini? Niachie bana, niachie. Nini? Nini? Tushamfunga, tushakuja tushamfunga. Hilo ziwa lake hilo. Ashahangaika kwa basi. Sasa hivi ni mwaka wa 3. Alikuwa ameingia form 2.
Nimesema ondoka.
Alikuwa ameingia form 2 hivi mwezi wa pili. Tukamfunga. Tukaharibu maisha yake. Sasa hivi hawezi kuendelea na elimu tena. Nini? Nini shida lakini? Niachie. Nini? Nini shida lakini? Niachie, niachie. Niachie.
Mwache hivyo hivyo anafunguliwa. Mwache chini. Hizo roho zinaondoka hivyo. Free. Kuanzia sasa namtangazia ukombozi na afunguliwe na msimnyemelee maisha yake tena.
Amka. Na? Na? Royce. Unakaa
Makale.
Magali?
Makale.
Makalo.
Ndio.
Na wewe ni wa Makalo. Uliwahi kuja hapa? Ni mara yako ya kwanza. Karibu. Kwa nini uliacha shule?
Nilikuwa naumwa ziwa.
Ziwa lilikuwa linaumaje?
Nilikuwa shuleni.
Toa sauti.
Nilikuwa shuleni mida ya saa 6. Nilikuwa break. Nilikuwa form 2 kipindi kile, ilikuwa saa 6, mida ya saa 6. Ilikuwa saa 5, maana break tulikuwa tunaingia saa 5 dakika 40. Na kuingia darasani ilikuwa saa 6 dakika 40. Ilipokuwa break, ziwa likaanza kuuma. Wanafunzi wakawa wananishangaa. Vipi hilo shati mbona limechafuka? Mimi nikamwambia sielewi, maana mimi mwenyewe najishangaa. Nikakaa siku ya kwanza ya pili, nilipofika kule kwa bibi mdogo nikamwambia kwamba ziwa linauma. Akasema da, labda kitakuwa ni kidonda, nitakuja kuona tu. Hatimaye likakaa mwezi, wiki ya kwanza ya pili, kuingia mwezi wa kwanza wa pili, maana ilikuwa mwezi wa pili 2020. Ndipo nilipokuwa nimeingia form 2 kidato cha pili. Toka hapo nilipoanza kuuma, tukataka kufanya nani mtihani wa moko ikashindikana. So likawa linauma linauma, nikaenda kwenye hospitali. Hospitali ya kwanza ilianza Kigala. Baada ya kwenda Kigala nikapewa madawa vidonge kama vyote, ikashindikana. Yaani kiujumla nilienda hospitali 7 bila kujua shida nini. Hatimaye nikaenda kwenye maombi. Kwenye maombi yule kuna mama, kuna sehemu huko maeneo ya Kibaoni alikuwepo mama mchungaji. Sasa yule mama mchungaji akawa, nilipoenda kule ili aniombee, hakuniambia kitu chochote, ila baada ya kunishika pale ziwani akasema pole sana, lakini utapona. Nikakaa tu hivyo hivyo. Kwa kiujia ni kiufupi, maisha yangu mimi, maisha ya elimu iliishia form 2.
Ziwa linauma mpaka sasa?
Ndio, bado linatoka maji maji.
Lipi?
Ila
Haya, nimeliponya. Halitauma tena. Utaleta ushuhuda.
Ibada ya Bwana kutoka kwa Mchungaji Joshua Buberwa.
Kweli Mungu aendelee kusimamisha mahali hapa na huduma hii endelee kukua, kwa maana